Ushindi. Mimi na imani na hiyo.
Ambacho kilikuwa kinakuja akilini mbona vile Marumo anakuja kwa kasi sana?
Mimi naamini mwalimu ndio anayeweza kutuliza game. Ameongea na wachezaji wake, bwana tutulie, tufanye hapa, ajue amtoe nani, na kweli Marumo alikuwa anakuja. Mimi naamini naweza kusema katika mechi ambazo Yanga tumecheza nyumbani tumepossess mpira, lakini Marumo leo ametupa shida. Lakini kutokana na Nabi anajua mifumo, ameangalia nani aingie, nani akaharibu mipango hii, na kweli ameingia Abubakar Salum, Shwaboy, Fundi Bamia, lakini ameingia Mudathiri Yahaya kiungo Mzanzibari, amekuja kuchafua hali ya hewa.
Muda aliingia kipindi cha pili.
Man of the match kwangu mimi ni Ibrahim Bacca. Mnaona? Beki wa Kizanzibari mwite Ibrahim Bacca anakaba hadi kifuli mwanaume kitasa. Na kweli umeona kazi aliyoifanya. Kila mechi atayocheza Ibrahim Bacca kwenye mashindano ya kimataifa ametoka na clean sheet yake yeye bila kuruhusu goli. Kama miongo mtaenda kutafuta takwimu. Ibrahim Bacca amefanya, amethibitisha hilo ubora wake Peke yake yani.
Clean sheet yake peke yake. Kuna za wote.
Yani kuna za wote ambao afu kuna yeye ambao akicheza mechi za kimataifa Benjamin Mkapa.
Ya kutunga yeye.
Umeona, lakini kuna Djigui Diarra ambaye leo amejua kulilinda lango lake vizuri. Lakini kuna Khalid Aucho ambaye naweza kusema naye anaingia kwenye man of the match kwangu mimi. Ameharibu mifumo yao katikati pale. Safi sana, nimependa na wananchi tumejihakikishia, tunaamini tukienda kwa Madiba mwalimu ataingia na mfumo wake ambao anauweza yeye, ili mradi tulinde matokeo yote na tutafute goli moja la ugenini ambalo litatusaidia kwenda fainali. Afrika inatikisika, Afrika inawaza. Kila mtu anamwaza huyu Yanga nani, anafanya nini? Mdhamini wake ni nani? Bosi wa Yanga ni nani? Ana wachezaji gani? Rais wa Yanga ni nani? Mshairi wa Yanga ni nani? Amfumarison bin Mjeje.
Wewe huyo mshairi wa Yanga kwa kasi.
Kabisa bwana. Yaani inawezekana Marumo walivyokuwa wanakuja huku hawajaihofia Yanga, wameanza kumhofia mshairi wa Yanga. Huyu bwana atatuponda vipi huyu? Umeona huyu bwana atatuponda vipi huyu? Umeona? Kwa hiyo mambo kama hayo mmeona, mmeshuhudia.
Lakini wapinzani waliowasumbua au ilikuwa ni mechi dume kwa wanaume?
Mechi ya nusu fainali si mechi ndogo. Umetoka katika hatua za mtoano, umeingia hatua ya makundi, umetoka makundi, umeingia robo fainali, umetoka robo fainali, umeingia nusu fainali. Wamebakia wanaume wanne ambao wanatafutwa, wawili waingie fainali. Na mwanaume mmoja ameshathibitisha kwake, amekuja kuvamiwa na hakutaka kuvamiwa, risasi zimerusha, akakwepa, akakwepa, kamtungua mtu risasi mbili, mtu chali. Jamaa anasema mimi napona, nitaenda kwetu. Kwa tukaenda kwake na sisi tutatumia uwanja wa nyumbani kwake vizuri. Yanga ni tishio ugenini kama nyumbani, mtu atapigwa kwao halafu hawaamini. Uwezo huo tunao wananchi, tuamini. Kabisa. Kabisa kaka.
Okay, asante.